Mheshimiwa Waziri Dr. Bashiru Ally Kakurwa, ni heshima kuzungumza na Idhaa ya Kiswahili ya DW.
Karibuni sana, na mimi nafurahi pia kuzungumza na nyinyi.
Ndio.
Karibu.
Nashukuru sana. Kwa kuanza tu, Mheshimiwa Waziri, Tanzania inatajwa kama nchi ambayo ina mifugo kwa idadi kubwa kulinganisha na nchi zingine barani Afrika, lakini katika eneo la kiuchumi bado eneo hili halilishi uchumi vile ambavyo inaonekana. Tatizo ni nini?
Ni kweli sisi ni wa pili baada ya Ethiopia. Ethiopia ndio ina, hasa kwa upande wa idadi ya ng'ombe, Ethiopia ndio inaongoza, sisi tunafuata. Lakini pia Ethiopia na sisi na wale wanaotufuatia katika Afrika tuna tatizo la kutonufaika vya kutosha kutokana na sekta hiyo, lakini ziko fursa ambazo zinaweza zikatumiwa vizuri tukijipanga kuweza kunufaika. Moja ya sababu, umeuliza sababu, ni wafugaji wetu ni wale wadogo wadogo, na wafugaji wadogo wadogo wana mahitaji makubwa sana, na mifugo ili upate tija lazima uwekeze vya kutosha, uwekeze katika kuboresha mbegu zake kwa maana ya mbari, ili uwe na idadi ndogo ya mifugo lakini upate tija. Kama ni nyama, ufuge kwa muda mfupi ng'ombe aweze kunenepa na kupelekwa sokoni. Kama ni maziwa, ufuge ng'ombe wachache lakini wazalishe maziwa mengi. Kwa hiyo ni tatizo la uwekezaji, uwekezaji katika miundombinu, uwekezaji katika afya ya mifugo, uwekezaji katika uandaaji wa malisho, uwekezaji katika tafiti. Na ukiangalia wale wanaofanya vizuri kama Brazil, wao wanatuzidi sio kwa sababu wana ng'ombe wengi kuliko sisi, lakini wamewekeza katika maeneo hayo kwa muda mrefu, kwa sababu ufugaji wa kisasa wa tija na wa kibiashara ni sayansi, ni utafiti, ni ubunifu. Kwa hiyo kadri tutakavyokuwa tunapanua uchumi wetu na tunaongeza uwekezaji katika maeneo hayo niliyoyataja, tutanufaika zaidi. La pili, kwa sababu wafugaji wengi ni wadogo wadogo, hawajawa na mshikamano na vyombo imara kama ushirika au vyombo vya wafugaji labda wa kuku, labda wa ng'ombe na kadhalika. Na kwa maana hiyo, kama hawajawa na mshikamano na vyombo imara, ushiriki wao katika ushawishi wa sera, ushiriki wao katika utekelezaji wa mabadiliko ambayo serikali inayaleta unakuwa mdogo. Na hili eneo pia tukiliimarisha vizuri, tunaweza tukafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo hayo maeneo mawili tu ndio maeneo ya msingi kabisa ambayo yametufanya tusifanye vizuri na kunufaika na sekta ya mifugo, lakini ndio tunayohangaika nayo kuyaboresha ili tuweze kunufaika na sekta hiyo.
Wakati unapata nafasi ya kuisimamia wizara, hali ilikuwaje Dokta, kulinganisha na hivi sasa? Kuna mafanikio ambayo yanaonekana kulinganisha na ulivyokuta wizara, ama bado hali ni vile vile ambavyo uliingia katika wizara?
Yako mabadiliko ambayo tumeendelea kuyafanya. La kwanza tulikuta hakuna uwekezaji katika utafiti kama nilivyosema, lakini tumeanza kuwekeza katika utafiti. Kwa mfano, taasisi yetu inayoshughulika na masuala ya utafiti wa mifugo tumeweza kuiwezesha kifedha, lakini pia kuandaa wataalamu kimafunzo. Eneo la pili kulikuwa nimekuta mimi kuna programu nzuri sana ya chanjo. Na unajua mifugo ili upate faida lazima afya yake iwe nzuri, sio tu kwa ajili ya kuongeza uzalishaji, lakini hata masoko nje, kwa sababu ukitaka kuuza bidhaa zako za mifugo lazima uwahakikishie kwamba bidhaa hizo ziko salama na una mfumo mzuri wa kuwatunza, wa kuwachanja, wa kuwatibu. Kwa hiyo hii program nimekuta inaendelea na namshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuniamini. Ni eneo ambalo nimelisukuma. Tumemaliza mwaka wa kwanza, tunaingia mwaka wa pili na ni program ya miaka 5. Tukimaliza miaka 5 tukawa tumechanja ng'ombe, kondoo, mbuzi na kuku kwa kiwango cha 70% ya mifugo yetu, tutaweza kutokomeza baadhi ya magonjwa ambayo mara nyingi husababisha bidhaa za mifugo kukosa masoko. Na kwa maana hiyo pia itasaidia wafugaji kutotumia gharama kubwa katika tiba ya mifugo yao. Na huu ndio mpango mkubwa mimi naouona wa kujivunia katika sekta ya mifugo, na ndio ambao nauona ni wa kusimamia Na kipindi hiki ambacho nimeingia mpaka ambapo Mheshimiwa Rais atakuwa ameamua vinginevyo, ndio eneo namba moja ambalo ninalipa msukumo sana. Na washukuru pia vyama vya wafugaji wamelipokea vizuri. Kwa hiyo tunapata ushirikiano na tukienda vizuri, na bahati nzuri serikali imetenga bajeti ya kutosha, na mwaka jana ilikuwa ipo bajeti ya kutosha, na mwaka huu kwenye bajeti tumeweka fedha za kutosha. Tukienda nayo hii mpaka miaka 5 tutakuwa tumefanya jambo kubwa sana kwa muda mrefu ambalo halijawahi kufanyika.
Ndio Dr. Bashiru, hapo hapo kwenye bajeti kama ambavyo umeeleza kwamba mwaka huu pia kuna bajeti ya kutosha, na miaka pengine iliyokuwa inapita kulikuwa kuna serikali inatoa bajeti, lakini hiyo bajeti ilikuwa haitoi matokeo. Labda kwa awamu hii sasa ambayo wewe upo sasa, umehakikisha kwamba umetengeneza sera ambayo ni rafiki, ambayo itaelekeza moja kwa moja matokeo ambayo pengine mlikuwa mnayatafuta kwa muda mrefu.
Kama nilivyosema, kwa wakati wowote ule bajeti huwa haitoshi, lakini kama nilivyosema, nimeona serikali imeanza kupanga vipaumbele katika sekta ya mifugo na kiwango cha bajeti kimeendelea kuongezeka, na ndio maana ongezeko la bajeti limewezesha serikali kuweza kuanzisha programu ya chanjo ambayo zaidi ya miaka 30 iliyopita ilikuwa haijawahi kutengwa kwa kiwango hicho. Matarajio yangu ni kwamba tutaendelea kushirikiana na wafugaji na vyama vyao, na kama nilivyosema, hii itafungua milango ya masoko, na tayari masoko yetu hasa ya nyama na hasa nyama ya mbuzi na kondoo yamepanuka sana. Mpaka sasa hivi kwa mwaka jana tumefikia tani 15,000 ukilinganisha na tani 1,000 wakati tu mwaka wa 2020.
Tunapambana pia na viwango vya kimataifa, soko la kimataifa.
Ndio.
Labda kuna mahali ambapo mlishuhudia kwamba wafugaji wetu wa ndani wamepeleka bidhaa nje ya nchi, lakini wakakutana na vikwazo wakarudishwa kutokana pengine na sababu mbalimbali ikiwemo labda ubora, maanake kuna vitu vingi hapo, kuna mambo ya vifungashio na kadhalika na kadhalika. Hatua kama hiyo mmeshakutana nazo na kama wizara mmelishughulikiaje?
Nadhani kikubwa ambacho tunaendelea kushughulikia ni kuhakikisha kabisa kwamba maeneo matatu makubwa ambayo yote yanaenda kwa pamoja. La kwanza ni afya ya mifugo, na afya ya mifugo kama nilivyosema inaenda sambamba na chanjo na utambuzi wa mifugo. Eneo la pili ni utafiti, utafiti ambao utatueleza ni kiwango gani cha ubora wa mbegu ambazo zitaboreshwa, ambayo inaitwa mbari, ili mifugo iweze kuwa na tija. Tatu ni swala la lishe ya mifugo. Kwa mfano, tunayo changamoto kubwa kubwa sana ya mabadiliko ya tabia nchi. Mvua hazitabiriki. Sehemu ambazo mvua zilikuwa zinanyesha, wakati mwingine ukame unakuwa ni wa muda mrefu, na ukame ukishakuwa muda mrefu, mifugo inapata matatizo ya maji na inakonda. Matokeo yake ni kujikuta sasa hatuwezi kuzalisha kwa namna ambavyo tumejipanga. Hatuwezi kuwa na rasilimali za kutosha, kwa mfano kuchimba mabwawa wakati yanatakiwa. Hatuwezi kupata malisho mbadala, na wafugaji wetu pia hawana uwezo wa kuhifadhi malisho wakati wa mvua. Kwa hiyo changamoto kubwa kubwa kuliko zote sasa hivi ambazo tunakabiliana nazo ni mabadiliko ya tabia nchi na mahitaji ya malisho wakati wa kiangazi.
Sasa Dr. Bashiru, tumekuwa tukisikia mara kadhaa utofauti wa serikali inatoka hii na kuja, lakini tatizo la migogoro ya wakulima na wafugaji limeendelea kuwepo, limeendelea kuwa mwiba sana. Tatizo hili ni kwamba halishughulikiwi ama linashughulikiwa lakini mnashindwa kutatua kutokana na mahitaji. Tulizungumzia hilo Dokta, kwa ufupi.
Ni vizuri tukajua kwamba mahitaji unayoyasema yanatokana kwanza na mahitaji katika soko. Ardhi inahitajika, haiongezeki, lakini watu wanaongezeka. Hao watu wakiongezeka, mahitaji ya nyama kwa mfano yanaongezeka.
Tabia za watu katika ulaji wa nyama na kuku na mayai inaongezeka. Matokeo yake unakuta kuna pressure, shinikizo la watumiaji wa ardhi, na kwa sababu masoko yanafunguka kwa sababu ya mahitaji, watu wengi wanaingia kwenye mifugo, hata wale ambao hawakuwa wafugaji kiasili. Huko nyuma tulizoea wanaofuga ni wale jamii ya Kimasai kwa mfano, jamii ya Kisukuma kwa mfano, lakini sasa hivi watu wameanza kufuga kisasa kuliko ilivyokuwa. Kwa hiyo mahitaji yanaongezeka, sio tu kwa idadi ya watu kuongezeka, lakini pia ardhi yenyewe haiongezeki. Sasa matokeo yake ile presha ya mahitaji ya watumiaji wa ardhi mbalimbali inasababisha migogoro mingi. Na jana nilikuwa kwa mfano Rufiji. Lile eneo la bonde la Rufiji lina maji ya muda mrefu. Mkulima anataka kulima kwa muda wote, mfugaji anataka maji kwa muda wote. Kwa namna yoyote ile kutakuwa na migogoro katika eneo hilo, na hakuna mabadiliko ya ufugaji kama ambavyo tumeyazoea kwamba sasa wafugaji wauze mifugo yao, halafu wachambue mifugo kwa ubora wake, wapunguze mifugo, wawe na mifugo michache ili waendelee kupata tija. Hilo linaleta matatizo yanayotokana na ongezeko la watu, kupanuka kwa miji, changamoto za mabadiliko ya tabia nchi. Na kwa maana hiyo watu wengi wanaenda eneo dogo ambalo wanaweza kufanya shughuli za ufugaji.
Na ukitazama kama Mwenyezi Mungu ataendelea kutupatia uhai, sekta hii kwa miaka ijayo, wewe unatamani kama ungeendelea kuwepo, kifanyike kitu gani ambacho hakijafanyika huko nyuma, Dokta?
Jambo la kwanza ni wale wafugaji wetu wadogo wadogo kuwaweka katika mfumo wa mshikamano. Jambo ambalo mshikamano ule kupitia ushirika ulikuwa zaidi kwenye kilimo cha mazao kuliko kwenye mifugo na uvuvi.
Ndio.
Sasa hivi tunahimiza kuwepo na ushirika, wale wazalishaji wadogo wawe na umoja, na kama unavyojua umoja ni nguvu, halafu sauti yao iweze kusikika. Mimi nikiwaona wafugaji wa kuku wana mshikamano, na kwa maana hiyo wanaweza wakatoa sauti ili sera na mipango ya kiserikali iweze kukidhi mahitaji yao, mimi nitakuwa nimeleta mabadiliko ambayo hayakuweza kuwepo. Vikundi hivyo vikiwa na uwezo wa kukopesheka na mabenki yakawaamini wakaweza kukopesheka kuweza kupanua shughuli zao za ufugaji, hilo nitakuwa nimepata mafanikio makubwa. Na tumeanza kuzungumza na mabenki, na baadhi ya mabenki, kwa mfano nitaje machache: benki ya Kilimo, benki ya CRDB, benki ya NMB, benki ya Equity Bank, zimeanza sasa hivi kuwaamini wafugaji na kuanza kuwakopesha, jambo ambalo halipo. Kwa hiyo swala la upatikanaji wa mikopo kupitia mabenki ambayo yameanza kuwaamini na swala la makundi hayo ya wazalishaji kuweza kuwa na mshikamano ni mambo ambayo ningetamani yaonekane na yalikuwa hayaonekani.
Turudi nyuma kidogo. Tarehe 28 Agosti mwaka 2019 uliwahi kuzungumza kwamba ulitamani kuondoka katika nafasi ya ukatibu mkuu wa chama. Ulikuwa unabeba mzigo gani kipindi kile ukaona kwamba nipumzike sasa?
Mimi nadhani Wilberforce, kwa sababu mimi ni katibu mkuu wa wakati huo wa 9, na bahati nzuri wako ambao wamestaafu kama mimi, Mzee Makamba kamuulize swali hilo usikie uzito wake aliowahi kuubeba. Mzee Kinana kamuulize swali hilo aweze na mwenyewe kueleza atakavyoweza kulibeba. Bwana Chongolo yupo tena ni kijana, kamuulize mziki ulioko pale, alafu baadaye mimi ndio nitakuja kukujibu. Si kazi rahisi, lakini kazi ya heshima ni kazi ambayo huwezi ukakataa unapokuwa umeheshimika kutoa mchango katika ujenzi wa taifa lako. Na sijawahi kujutia kupata nafasi hiyo, lakini si kazi rahisi, lakini kazi muhimu, ni kazi ya heshima.
Ndio.
Na mimi kusema ukweli namshukuru Mwenyezi Mungu na washukuru viongozi ambao wamewahi kuniamini nishika nyadhifa mbalimbali, kwamba wamenipa nafasi ya kutoa mchango mkubwa kuliko ambavyo ningekuwa nje. Lakini kama nimefanya makosa, hiyo ni gharama yangu, ni mzigo wangu. Tusiwalaumu wale ambao waliniamini.
Wakati fulani nakumbuka hayati Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema John Pombe Magufuli aliwahi kusema wakati anakupatia anakuweka huku CCM, kukatokea maneno hivi wakafu. Ni kweli uliwahi kuwa kafu?
Sasa siuende kafu kule wakupe daftari maana kila chama kwa mujibu wa sheria za msajili wa vyama, sheria zinazosimamia vyama vya siasa, kila chama kinatakiwa kiwa na registry, kiwe na registry ambayo inaonyesha wanachama wao wameingia lini, ni wangapi upande wa bara na Zanzibar.
Ndio.
Mimi nakushauri uende kafu.
Nitakwenda Dokta, na kweli nitakwenda kukagua lile daftari lile.
Uende tu wakupe na ile daftari, au unaweza enda kwa msajili tu wakaweka wazi, wakaliweka wazi.
Kwa msajili
Na mwanachama kama mimi kuwa kafu, nadhani nitakuwa katika orodha, katika majina ya mwanzo mwanzo huko. Lakini kwa upande wangu mimi sijawahi kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa nje ya CCM.
Okay.
So kwa hiyo waliosema hivyo ni watu ambao wanasema bila kuwajibika kwa kauli zao. Na ni mambo ya kawaida katika siasa, lakini sio mambo mazuri. Inaweza yakawa ya kawaida katika siasa, lakini sio mambo mazuri. Mimi kwa historia yangu sikuwahi kuwa mwanachama wa chama chochote nje ya Chama cha Mapinduzi. Na aliyesema hivyo nadhani alikuwa hajui kabisa kwamba wanachama ni jambo wanachama wa chama cha siasa ni jambo la kisheria na ni jambo linaloweza kuthibitishwa.
Wakati gani ulikuwa mgumu kwako kisiasa ukaona ukakiri mwenyewe kwamba kweli niko katika changamoto? Kuna wakati huo umeshakuwa katika siasa, maana siasa zina sarakasi zake.
Ndio.
Wakati upi ulikuwa mzito sana kwako Dr. Bashiru?
Ukiwa katibu mkuu wa chama unakuwa mkurugenzi wa uchaguzi wa chama, iwe ni chaguzi za ndani ya chama kama kuna nafasi zinashindaniwa, au chaguzi ndani ya dola. Kwa katibu mkuu yoyote wa chama cha CCM, kwa ukubwa wake na kwa historia yake na ushindani mkali ulioko ndani wa kuchuja mpaka kuwapata wagombea ambao wana sifa zinazostahiki kubeba bendera ya chama, ni wakati mgumu sana. Kwa hiyo ni wakati mgumu kwa katibu mkuu yote, na mimi mwenyewe nilipoingia nilikuta chama kimemaliza uchaguzi wa ndani, lakini tulikuwa bado tuna uchaguzi wa serikali za mitaa 2019 na uchaguzi mkuu 2020. Ni kipindi kigumu sana, kinahitaji umakini, kinahitaji utulivu, kinahitaji nishati ya kazi unaweza ukafanya kwa muda mrefu, lakini inahitaji uadilifu kwa sababu ushindani una tabia ya kuzua vishawishi vya aina mbalimbali kati ya wanaoshindana. Namshukuru Mwenyezi Mungu nilivuka vipindi hivyo, lakini ni vipindi vigumu sana.
Umeaminiwa na serikali yote ya hayati JPM, lakini pia serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan pia umeendelea kuaminiwa, upo ukiendelea kutumikia wananchi. Msiba wa hayati John Pombe Magufuli ulikugusa kwa kiwango kipi?
Ule ni msiba ambao katika historia ya siasa za nchi yetu ulitokea na ni jambo jipya sana. Tumekuwa na marais sasa huyu wa sita. Hakuna rais ukiacha Zanzibar ambapo hayati Sheikh Abeid Amani Karume aliuawa akiwa kazini. Kwa upande wa Jamhuri ya Muungano, tangu tumekuwa na muungano mwaka 64 hatukuwahi kuwa na msiba mkubwa katika ngazi ya rais, rais akiwa madarakani. Kwa hiyo si jambo lililonigusa mimi, ni jambo lililogusa taifa. Namshukuru Mwenyezi Mungu na kumwombea kheri na nguvu Mheshimiwa Rais ambaye yeye wakati huo alikuwa ndiye makamu wa rais na ndiye aliongoza nchi kuvuka katika kipindi kigumu na mtihani mgumu. Na mimi nilishuhudia yote kwa sababu nilikuwa Ikulu kama katibu mkuu kiongozi. Lakini siwezi nikasema mimi na Mheshimiwa Rais au baraza la mawaziri ndio tuliguswa peke yetu. Msiba ule uligusa familia yake, uligusa ndugu zake wa karibu, uligusa serikali nzima, uligusa Chama cha Mapinduzi kwa sababu pia alikuwa ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo pia na uligusa Watanzania wengi ambao walikuwa wameenda naye kwa miaka mitano, wameona uchapakazi wake, wameona uzalendo na ujasiri wake katika ufanyaji wa maamuzi.
Sahihi kabisa, sahihi.
Na kama unafuatilia ule msiba tangu unatangazwa mpaka unazikwa, ulikuwa ni umegusa hisia za masikitiko za Watanzania warika zote. Kwa hiyo siwezi mimi nikasema ni msiba ulionigusa mimi peke yangu, uligusa taifa zima na viongozi ambao tulikuwa Tulikuwa kwenye nafasi za maamuzi.
Dr. Bashiru, mimi nakumbuka tukiwasiliana muda mrefu ukiwa enzi zile chuoni, ukifundisha chuo, labda mara baada ya tukio hili kubwa kama ambavyo umesema la taifa la hayati JPM kuondoka akiwa madarakani, ulijiona ukirudi sasa chuo kufundisha, ukuona kama ungeweza kuendelea pengine kuendelea kutumika, maanake sasa inategemeana na utashi wa kiongozi ambaye atakuwa madarakani. Uliwahi kuona kwamba sasa nafikiri nirudi chuo?
Sasa kuna jambo ambalo sijawahi kulisema na wewe unanichokoza. Sasa niliseme.
Ndio, karibu.
Sikutoka chuo kwa sababu niliomba kazi ya siasa. Nilitoka chuo kwa sababu niliaminiwa na viongozi wa chama changu na baadaye nikaaminiwa na viongozi ndani ya serikali. Kama nisingeteuliwa, nilikuwa sina mpango wa kuomba kazi nyingine yoyote, iwe ndani ya siasa, iwe ndani ya nchi, lakini nje ya chuo Kikuu cha Dar es Salaam au nje ya nchi. Sikuwahi kutarajia kwamba ningekuwa mtu wa kuomba kazi kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nilikuwa nimejipanga na nilikuwa nimeridhika na nilikuwa nimeyazoea mazingira na nilikuwa na mahusiano mazuri, nilikuwa nimeanza kumudu kazi yangu vizuri ya kitaaluma. Kwa hiyo nilitaka na nilipanga nifanye kazi ya kitaaluma mpaka kwenye kilele cha kazi ya kitaaluma kama Mwenyezi Mungu angenipa afya. Nilipotoka sikuwahi kuridhika na kufurahia kazi tofauti na nilivyokuwa naridhika na kufurahia kazi ya taaluma. Na nadhani bado nina kumbukumbu kubwa na hisia kali na chuo changu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nina hisia kubwa sana na kumbukumbu za furaha na kazi yangu ya kitaaluma, na hisia hizo haziwezi zikafutika katika maisha yangu. Kwa hiyo haikuwa hivyo, niko ndani ya serikali, nimefanya kazi ndani ya chama, ni kazi ambayo nimeaminiwa, ni kazi ya heshima, ni kazi ya inayobeba wajibu, na huo ni mchango wangu pia, kwa sababu yote yanatokana na uwekezaji wa serikali na Watanzania katika elimu yangu. Mimi elimu yangu tangu shule ya msingi mpaka shahada ya tatu ni fedha na kodi za Watanzania. Kwa hiyo siwezi nikajilaumu au kujutia kwamba natumia elimu yangu wapi. Na ndani ya chama changu tunaelekezwa kama ahadi ya wanachama, nitajielimisha kwa kadri ya uwezo wangu na kutumia elimu yangu kwa faida ya wote. Namshukuru Mwenyezi Mungu nimeweza kupata fursa hiyo, lakini furaha yangu na hisia zangu bado ziko Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwanza ni kwa sababu nimesoma shahada zote tatu pale, nimeanza ajira ya serikali, ukiacha kazi ya Chuo Kikuu cha Mzumbe kwa mwaka mmoja, lakini maisha yangu yote ya ujana na utu uzima nikiwa mwanafunzi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, nikisoma shahada ya kwanza, ya pili na ya tatu, na nikiwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, maisha yangu yote kwa upande mrefu nimeyatumikia Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Na hapa ni washukuru viongozi wetu, hasa baba wa taifa ambaye aliasisi chuo kile na kukijengea misingi. Na niwashukuru walimu wangu wote ambao waligusa kichwa changu na kunipa taaluma hiyo, na ni kitake chuo na wanachuo na wanataaluma kulinda heshima na historia na fahari ya taifa letu kwa kukiendeleza chuo hicho kiendelee kuwa kinara wa taaluma ndani ya nchi yetu na nje ya nchi, na nje.